Mlezi wa Kiislamu lazima ajipambanue na ulezi wa watu wengine, kama ambavyo malezi ya Kiislamu yamejipambanua na malezi mengine, na vile vile mlezi wa Kiislamu ajipambanue na walezi wengine. Wakati nipo kwenye kituo cha yatima pale Iringa, tuliwahi kutembelea baadhi ya vituo vya wenzetu. Tulipofika tukakuta kuna wageni, yarhamukallah, kuna wageni wamekuja kutoka nje ya Tanzania, nafikiri mataifa ya Ulaya. Wamekuja wale kutembelea kituo kile cha malezi cha wenzetu wale. Wale watu hawana kitu chochote wanachokifanya zaidi tu ya kucheza na watoto, kuwafundisha si kupiga mswaki. Yaani watoto unakuta wana furaha, yani kama vile wako na wazazi wao. Mimi nikaa najiuliza, hivi jamani, sisi hatuna watu wa namna hii? Hakuna watu wa kuweza kuja? Au sisi kama walezi hatuwezi tukatafuta muda tukacheza na watoto hawa wakajihisi kwamba wako na watu? Lakini alhamdulillah, muda haukuwa mrefu sana, walikuja vijana fulani kutoka Marekani ambao walikuwa wana kitaasisi chao, wanasaidia saidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Wamechanganyika, wengine Waislamu, wengine Wakristo. Nafikiri Muislamu alikuwa mmoja au wawili. Yule msichana alikuwa ni msichana huyo kijana akatafuta kituo cha yatima cha Waislamu, akawa anauliza kuna kituo chote cha yatima cha Waislamu, akaelekezwa kwetu. Yule binti alikuja kukaa siku nzima anacheza tu na watoto. Yaani ilikuwa ni siku ya aina yake siku ile pale kituoni. Lakini siku zote walezi wapo. Sasa sijui kuzoeana, sijui ni kitu gani, lakini kuna tatizo gani Sheikh Kasim kuingia uwanjani na vijana ukacheza nao? Najua unafanya mambo mengi, lakini natoa mfano tu. Watoto wanacheza mpira, wewe ukawa ndio refa pale. Watoto wanahisi kwamba wana mtu ambaye yuko karibu nao. Lazima tujipambanue. Kuna kucheza rede, si ndio? Kuna netball. Tena wasichana, hasa wasichana ndio wanatakiwa wadekezo dekezo, kwa sababu watoto wa kike wamezoea kudeka. Kwa hiyo jamani, tujipambanue. Tujipambanue sisi walezi wa Kiislamu, kama ambavyo malezi ya Kiislamu yamejipambanua, na sisi walezi wa Kiislamu tujipambanue. Kuna tatizo moja ambalo lipo, na hili mimi naweza nikasema ni upande wetu sisi wa Waislamu zaidi. Sijui inawezekana kwingine lipo, lakini kwetu ni zaidi. Kutoheshimu fani za watu. Ile takhasus watu hawaziheshimu. Yaani mtu wewe amekupa jukumu la kulea watoto kwa mfano kama hivyo, au hata kusomesha watoto, lakini anataka vile anavyotaka yeye ndio iwe. Wewe si nikabidhi mimi si ndio mtaalamu, mimi ndio najua kwamba huyu namchukuaje mpaka afikie hapo unapotaka wewe, sio hivyo unavyotaka wewe. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunapaswa na sisi wenyewe kusimama kwenye nafasi zetu na kuwaambia waajiri wetu kwamba sisi ndio wataalamu wa haya mambo. Japokuwa tutumie lugha nzuri, lakini tuwafikishie huo ujumbe kwamba sisi ndio wataalamu wa haya mambo. Maadamu umetukabidhi sisi, tusikilizeni sisi tunasemaje. Kwamba umemleta mtoto sasa hivi, wenzake tayari wameshakaa hapa miaka miwili. Amekuja huyu mtoto sasa hivi, yeye ndio ana siku mbili, ana siku tatu. Kwa uchache kabisa mimi naweza kutoa kama mtaalamu, huyu niacheni kama miezi mitatu hivi au miezi sita, ndio huyo atakuwa angalau anaweza kuwakaribia wenzake. Sio tu leo amekuja, kesho ameonekana hakwenda msikitini, mnaniuliza mimi kwamba kwa nini huyu aswali? Jamani, huyu mtu mgeni, huyu mtu bado hajakaa sawa. Sasa kuna swala la sisi kutoheshimika kama wataalamu, lakini na sisi wenyewe pia wakati mwingine kutojitambua kama wataalamu.
Kwa lazima tu wanasema huwezi kuheshimiwa bila mwenyewe kujitambua. Sawa Sheikh? Muonyeshe mtu kwamba wewe ni mtaalamu. Kuna watu huwa hakubali kuchezewa kwenye fani yake kabisa. Lakini wakati mwingine inawezekana, wakati mwingine ndio hivyo, viajira vyenyewe vya tabu, unaamua kuvumilia vumilia, mradi usije ukafukuzwa. Kwa hiyo hata ule utaalamu wako wakati mwingine wewe mwenyewe una ubarabara, yani huwezi kujisikia na ule utaalamu wako. Sio kujisikia kimaringo, lakini kuonyesha kwamba bwana, mimi hapa ndiye mtaalamu. Wewe huwezi kuenda kwa mwalimu anafundisha hesabu alafu mgombeshe, kwa nini mwanangu mimi hajui hesabu? Huwezi. Utaanza kumbembeleza mwalimu, basi umpe masomo ya ziada. Wewe mwenyewe utaanza. Sasa kwa nini sisi wasituheshimu hivyo? Mtoto kaletwa madrasa, wenzake wana mwaka, yeye ameletwa leo, kesho tu anatakiwa, mbona hajamaliza juzuu huyu? Sasa atamalizaje juzuu? Kwa hiyo Sheikh Kasim, jambo la kwanza kuna upande wa nje, lakini la pili ni upande wetu. Upande wetu sisi lazima tujiamini. Tujiamini kwamba sisi ni wataalamu, na mtu anapokuja tumpe majibu ya kitaalamu. Kwamba bwana, sikiliza nikwambie, huyu kijana amekuja bado hajaingia kwenye system yetu ya malezi kama vile inavyotakiwa. Na ili awe vizuri huyu kama hivyo unavyotaka wewe, sio chini ya miezi 6. Yaani jiamini tu, mwambie tu. Sio chini ya miezi 6. Kwa hiyo huyu kosa lolote atakalofanya sasa hivi usiniulize mimi. Baada ya miezi 6 njoo niulize. Tujiamini hivyo. Sasa sisi ni wataalamu shekhe, au sio wataalamu? Wasingetupa watoto wao, kwa nini wametupa watoto? Maana sisi tunaweza kufanya hii kazi. Naam. Yaani ndio wanasema kwamba wajenzi 1000 kazi yao inabomolewa na mtu mmoja tu na kwa siku moja. Sasa geuza hiyo hali kwamba mtengenezaji ni mmoja alafu wabomoaji ni 1000. Sawa? Yaani watengenezaji 1000 kazi yao walioifanya kwa muda wa mwaka mzima inahitaji mbomoaji mmoja tu, tena kwa siku moja anaibomoa. Sasa geuza, mtengenezaji ni mmoja tu, wabomoaji wako 1000. Hiyo kazi maana yake haiwezi kukaa. Na hii ndio hali tunayokumbana nayo sisi kwenye vituo vya malezi, kwenye shule zinazoitwa shule za Kiislamu, kwenye madrasa zetu. Changamoto ni hiyo. Ndio, yani mtoto akirudi unaanza upya, yani kama siku ya kwanza alivyokuja. Sasa hapa kwa kusema kweli kunahitajika vitu vingi sana vya kuvifanya kupunguza hiyo hali, kwa sababu ni kupunguza tatizo tulilokuwa nalo. Familia zetu haziko vizuri. Hii ni changamoto ambayo tunayo sote. Yaani hii ni sisi, jamii yetu ya Kiislamu. Kwa sababu huyo mtoto atakwenda kwenye nyumba yangu mimi, atakwenda kwenye nyumba yako wewe, atakwenda kwenye nyumba yako wewe, yani nyumba zetu hizo hizo. Akirudi yale yote aliyofundishwa huko kwenye kituo cha malezi, akifika nyumbani, yani kama vile yuko likizo kwa kila kitu. Swala yuko likizo, kama alikuwa ni binti anavaa hijabu kule kituoni, akifika nyumbani hijabu iko likizo. Sasa wewe fikiria mtu akae miezi miwili au mwezi mmoja havai hijabu, hasomi Qur'ani, haswali, yani huyu akirudi lazima unaanza upya. Na tabia mbaya inaathiri haraka kuliko tabia njema. Mtoto anaweza akakaa mwaka mzima anavaa hijabu, akikaa mwezi mmoja tu bila hijabu, huu mwezi mmoja huu unatosha kumharibu. Sasa kuna swala kwanza la mawasiliano na familia. Yaani katika mambo ya kupunguza, lazima tuwe na mawasiliano na familia. Lakini pia kwa sababu kunaweza kukawa kuna mawasiliano moja kwa moja au kukawa na mawasiliano ambayo ni sio ya moja kwa moja. Kwa mfano sisi kipindi cha corona kimetufundisha mambo mengi. Watoto wamekaa majumbani miezi mingapi sijui. Lakini walimu shule hawakuacha watoto hivi hivi.
Sawa? Watoto wamepewa kazi na wazazi wakalazimishwa kuwasimamia. Na mtoto wako akirudi shule akiwa yuko chini atarudishwa. Kwa maana kama hizi kazi hakuzitekeleza kwa vyovyote, maana yake atakuwa amedrop mtoto. Kama kadrop atarudi. Wazazi wote wamesimamia watoto wao majumbani. Tulijaribu nalo hilo, japokuwa thamani ni tofauti. Kwa sababu kule shule mzazi pamoja na corona hiyo analipa milioni 2, mtoto yuko nyumbani lakini amelipa ada kamili. Kwa hiyo mzazi akiangalia ile pesa yake anasikia uchungu, hawezi kufanya mchezo. Sisi huku kwetu mambo ni ya bure. Ala mzazi haoni thamani ya kile mnachokifanya nyinyi, kwa sababu ni cha bure, ni sadaka. Na hivi vitu vinaumiza sasa. Ndio maana watu wengi hawapendi kutoa vitu bure. Nakumbuka miaka ya 80 kulikuwa na shirika moja la kimataifa kwa linatoa msaada wa kujenga mashule, shule za msingi na dispensary hizi za vijiji. Walikuwa wale hawakubali kufanya kila kitu. Wakija wanatoa orodha ya kazi ambazo wananchi wanatakiwa kuzifanya, halafu wanatoa na zile za kwao ambazo wao wanazifanya. Kwa hiyo vile vitu vikifanyika, kila mwananchi ana uchungu navyo. Lakini sisi tunawapelekea visima na mabomba na makoki na nini na nini. Ukikaa siku mbili tu koki zimefunguliwa, hakuna mtu anayezilinda. Hata kimwona mtu koki anayefungua ile hawezi kunini. Lakini kama katoa pesa yake alafu anamuona mtu kafungulia maji tu yanamwagika, hayana kazi, hawezi kukubali. Hiyo nayo ni changamoto nyingine ambayo inatukabili kwa shughuli zetu. Lakini tusikate tamaa. Yaani hivyo vitu visituvunje, lazima tuandae utaratibu. Wakati mwingine pia sisi hatuna haya mambo ya, utakuta mtoto anasoma nasari, sawa? Kuna diary ambayo ni mawasiliano kati ya mzazi na shule. Mtoto anakuwa kazi yake kuibeba tu. Akifika shule mwalimu anachukua, anaangalia mzazi kaandika nini. Mzazi anaweza kuwa kuna maagizo pale ameyatoa, na mzazi mtoto akirudi tu kitu cha kwanza anachukua diary, anaangalia kumeagizwa kitu gani. Hivi vitu tunaweza tukavichukua tukavifanya, hata kama ni hiyo kwa kila wakati wa likizo. Kwa sababu sisi tunakaa nao muda mrefu, likizo ya miezi miwili, aende na vitu nyumbani. Kwanza aende na kabrasha ambalo hao wanaomlea watakwenda kuona maelekezo yaliyotolewa kwenye kituo. Huyu mtoto anatakiwa aishi hivi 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 hivi. Huyu mtoto atakaporudi kituoni akionekana kwamba hayuko sawasawa, atarudishwa nyumbani. Hata kama hatorudishwa, lakini maneno lazima yawepo. Na akija akikutwa, kwa mfano amekutwa mtoto ame drop, inaandikwa barua kwa wazazi, mwakani mtoto wenu hatokuja likizo nyumbani, kwa sababu akija hamumshughulikii. Kwa hiyo atabaki kituoni muda wake wote mpaka muda wa kukaa kwake kituoni utakapoisha. Ngumu hiyo. Yaani vitu kama hivi vya kuwaamsha wale walezi, sio kwa maana kwamba lazima tuvifanye, lakini kuwaamsha na kuona kwamba hili jambo liko serious, sio jambo la kwa maana mtoto akishalelewa kwenye vituo vya malezi hivi, sema siku hizi analelewa huko, mashallah, anasoma, amepelekwa shule, basi watu wamesharidhika na hivyo. Akija nyumbani tena, wengine wanafanya makusudi kabisa, mwacheni mtoto bwana, siku zote yuko kituoni, hata hana uhuru, huko hata TV haoni. Kwa hiyo pale akija kule nyumbani anajua sinema zote kwenye Azam Channel, sijui na Wasafi na Clouds na nini, zote anazijua. Tena akija kule na wenzake, yani saa hizi nyumbani kwa tunaangalia sijui sinema gani, zote anazijua. Huyu lazima tuweke utaratibu. Hivi vitu sisi mara nyingi hatuna. Fika likizo mtoto anatolewa, anaenda likizo, hakuna maagizo yote, hakuna maelekezo yote. Sisi Iringa tulikuwa tunajaribu, japokuwa na pia tulikuwa tunafeli kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kumfukuza mtoto. Lakini angalau tunawasema wazazi, jamani, mtoto anakuja, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mara ngapi walimu wanasomesha, mtoto anajua dua ya kuingia chooni, ya kutoka, ya kula, ya kuamka, Ya kutoka nyumbani, sio ya kufanya, zote anazijua na anazitekeleza akiwa kwenye kituo. Akienda hiyo likizo mwezi mmoja, akirudi hana hata dua moja anayojua, kishasahau zote. Sasa wakati mwingine pia viboko viwepo. Mtume karuhusu viboko jamani, malezi ya Kiislamu viboko vipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtoto akifikia miaka 10 bado hataki kuswali, viboko. Miaka 7, kuanzia miaka 7 ahimizwe tu, abembelezwe, afanyweje nini, lakini ikiingia miaka 10 bado hataki kuswali, viboko viwepo. Sasa kuwepo na viboko vya kuwatisha hawa watoto kwamba amekwenda nyumbani, akirudi tu anaanza mtihani, mtihani wa dua za kulala, dua za kuamka, dua za nini, soma Qur'ani. Anayeshindwa anakutana na viboko. Siku akipewa likizo nyingine, akifika nyumbani yeye mwenyewe atajua kwamba mimi nikirudi kituoni kama hivi vitu nimevisahau nitaenda kuchapwa. Ni sisi kujijenga, tukafuata zile khasais za malezi ya Kiislamu, tukajipamba nazo, tukawa nazo, tukamwiga Mtume namna alivyofanya katika malezi. Na kwa sababu unajua malezi jamani yana uwanja mpana sana. Kwa maana hata sisi wenyewe tunapojadiliana hivi tunajilea. Kwa maana wewe ukijilea wewe mwenyewe ukakaa sawa, inakuwa ni rahisi kumlea mtoto mwingine. Na sisi kujilea ni kuyasoma yale ambayo kwa akiyafanya Mtume, tukajipamba nayo. Mtume alifanyaje? Mtume alifanyaje? Kuna katika hizi khasais ndio utakuja kuona ni kitu gani tufanye. Ndio tunakuja kwenye hizi khasais na asalibi zote zinatujenga sisi namna gani tuweze kuwalea hawa watoto. Sasa hivi ndio tunavyovifanya hapa sasa hivi, Sheikh Kasim, ndio jibu la swali lako. Inawezekana tukavizungumza hivi kwa upana zaidi tutakapofikia kuvitaja hivi vitu, hasa kwenye ile mifumo na uslubu za malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Kila mmoja anajitahidi na jitihada zinaendana na mazingira na hali za watoto na pamoja na hali za kijamii jinsi zilivyo. Kwa hiyo haya tunayopeana, maana yake tunapeana uzoefu wa kila mmoja, uzoefu wake, yeye anafanyaje, yeye anaonaje. Wewe kazi yako ni kuchukua ile ambayo unahisi kwamba itakuwa sahihi kwako kulingana na mazingira. Lakini cha msingi kinabaki kwamba tunapaswa kutafuta njia za kurekebisha hawa watoto kutokana na zile changamoto tunazokumbana nazo, kwa sababu, na ndio maana huku tulisema kwamba malezi ya Kiislamu hayaishii kwenye kutoa elimu, sawa eh? Bali kuna kutoa elimu na kufanya vitendo vya kumrekebisha yule mtu mpaka kufikia hatua inayotakiwa. Na ndio maana Mtume kuna kile kipengele cha wayuzakihim. Hapa ndio kwenye wayuzakihim, mtoto amehaswali, mtoto mwizi, mtoto anapiga wenzake, mtoto ana tabia mbaya hizi na hizi. Wewe mlezi sasa pale unatakiwa kufanya tazkia, kwa sababu elimu utaitoa kwa watu wote, wote wanapokea, watoto wote wanapokea elimu unayoitoa kwa pamoja, lakini bado kutakuwa na mtu mmoja mmoja haendi sawa na yale mafundisho unayoyatoa. Huyu unamfanyaje? Huyu sasa ndio inapatikana tazkia. Ipatikane na tazkia sasa ina njia chungu nzima. Tutaona njia za Mtume sasa, ambayo pia hii ni misingi. Yaani njia za Mtume alizoziweka hii ni misingi ambayo ndani ya misingi hii wewe unaweza ukapata vitu chungu nzima vya kufanya. Kwamba Mtume alitumia hiwar, mazungumzo ya mtu mtu na mtu. Mtume alitumia mifano, na wewe unaweza ukatumia mifano. Mifano iko mingi. Nakumbuka kuna mfano mmoja Mtume swalla sallam alitoa mfano akawa anamzungumzia, nafikiri mtu asiyeswali usiku, mtu asiyeswali swala za sunna. Kuna sahaba mmoja wanasema mbedui, alikuja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, anasema ana la uhsinu dandanatak wala dandanata Muadh. Anamwambia Rasulullah, mimi siwezi haya maneno unayosema wewe na Muadh, hizo danadana zenu mnazofanya baada ya swala, mimi siziwezi. Sawa? Akamuuliza Mtume, hiwari inaanza. Yaani hapo kama ingekuwa mimi na wewe ungeanza tu kutoa majibu. Ah, sisi tunasema hivi na hivi na hivi. Mtume ashajua huyu bana, maana yake kwamba anatamani na yeye kusema kama tunavyosema, lakini hawezi. Ndio maana amekuja kulishtakia hilo jambo.
Mtume yuko kwenye kulea hapa, anamlea mtu ili awe sawa sawa. Amwambia, kwani wewe baada ya swala unasemaje? Akamwambia Mtume, mimi bwana nikimaliza swala nasema ya Rabbi inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aniepushe na moto niingie peponi. Angalia Mtume maneno alimwambia, haulaha nudandinu, kuzunguka hayo maneno mawili unayosema wewe ndio maneno yetu yote hayo unasikia tunayasema, tunatafuta hayo mambo mawili. Kwa maana hicho unachokisema kinatosha. Sasa yule mtu kwa mazungumzo haya, hayo mafundisho hayawezi kumtoka tena. Kwanza ameona kumbe alichokifanya ni sahihi. Kwa sisi hatuna mazungumzo hata na watoto wetu. Wakati mwingine mtoto anafanya makosa, sisi tunatumia njia ya kuadhibu tu peke yake. Njia ya kuadhibu ni moja tu katika njia za malezi. Kuna hiwari, kuna mazungumzo na huyu mtoto. Wewe umezungumza naye huyu mtoto? Sisi tunaona wakati mwingine tu watoto hawana akili, kwa hiyo dawa yake chapa tu. Kumbe hawa watoto hawana akili. Ukizungumza naye tena, wakati mwingine ukizungumza naye kwa lugha ya upole, yeye anapata aibu kwa ile jambo alilofanya. Anaanza kujisikia haya, kwa nini mimi, anajilaumu. Akishaanza yeye kujilaumu, kwa nini mimi nimefanya hili, tayari umefaulu. Kwa hiyo hizi njia hizi ndio zitakuja kutupa namna gani tufanye ili tuweze kufikia kupunguza hizi changamoto na mambo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mifano mingi, katuwekea misingi mingi ya malezi ambayo inshallah baada ya chai tutaingia sasa kwenye khasais, ambayo ni mada ya pili. Tutaziona khasais za malezi ni zipi malezi ya Kiislamu, tutazichambua kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha ili tuweze kuzifahamu, na tutasikiza maoni na mawazo yenu inshallah.